Pole sana Mariam. Kipimo kinaonyesha una maambukizi ya HIV.
Unasemaje daktari? Mimi ni mwathirika?
Ndio Mariam.
Neli. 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 Neli, umeniua mimi mwenzio. Mimba ina baba. Umenipa na ukimwi tena jamani Neli. Mbona umeshinda hata kunihurumia mimi mwenzio maisha yangu Neli. Maisha yangu magumu. Kula kwangu tu kwa shida. Na ya magonjwa mimi. Sina baba, sina mama, mimi naishije?
Mariam, acha kulia. Inabidi ukubaliane na hali.
Siwezi. Dokta, siwezi mimi.
Karibuni, nawasikiliza.
Asante sana daktari.
Ba, nimekuja na mchumba wangu hapa daktari, tumekuja kucheki afya zetu.
Mna taratibu ya kucheki afya zenu au ndo mara ya kwanza?
Ah, hii ndo mara ya kwanza.
Ndo mara ya kwanza. Mr. unaitwa nani?
Naitwa Hans Moses.
Una umri gani?
Miaka 26.
26. Unaishi wapi?
Naishi Kigamboni.
Mrs. unaitwa nani?
Naitwa Kendi Charles.
Unaishi wapi?
Tunaishi pamoja.
Unaishi pamoja. Una umri gani?
Miaka 24.
Okay. Sasa nawapatia hizi karatasi mwende maabara. Sawa eh?
Sawa daktari.
Okay.
Okay.
Mimi siwezi. Siwezi mimi kuishi katika hali niliyonayo. Siwezi. Mwanangu. Mwanangu. Mamako natamani nikuone hata siku moja. Lakini nashindwa. Mwanangu. Sura yangu mimi naiweka wapi mimi? Hata nikitembea mimi watu wanachukuliaje? Neli, kwa nini umeingia kwenye maisha yangu na kunijeruhi kiasi hiki? Malipo yangu kwa kukupenda ndo leo umeniumiza kunipatia mimi ugonjwa. Siwezi. Siwezi kuishi. Siwezi mimi kila siku nikiamka asubuhi nawaza tu kunywa dozi. Mimi siwezi, Mungu, siwezi. Mwanangu, kuliko nikuache uzaliwe, hujaishi maisha ya shida kwa hakika duniani na mimi mamako. Ni bora nifanye kitu ambacho najua mwanangu, kwa ajili yangu mimi na wewe. Mamako siwezi. Najitahidi kuvumilia moyo wangu, siwezi mimi.
Karibuni tena, majibu yenu yako tayari.
Asante sana.
Kuna kitu nataka niwaulize kwanza.
Ndio.
Mtapenda kupokea majibu yenu wote kwa pamoja au kila mtu atapokea kwake?
Tukiwa wote wawili.
Tukiwa wote wawili. Nataka kuuliza swali lingine. Ikitokea mmoja wenu ameathirika, itakuwaje?
Hamna kitu kama hicho bwana kitakacho.
Tuendelee tu daktari.
Okay. Na ikitokea wote mko positive inakuwaje?
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Nianze na Bwana Hans.
Ndio.
Hans, majibu yako hauna.
Asante sana. Asante sana.
Wow. Hongera.
Ila kuna shida kidogo kwenye majibu yao. Mrs. Majibu yanaonyesha kwamba una HIV positive.
Relax, relax.
Hapana, hapana baby.
Relax.
Daktari, hapana, utakuwa umekosea majibu yako. Tafadhali naomba ujaribu tena.
Majibu yako sawa kabisa.
Hapana, daktari, au utakuwa umechanganya. Majibu ya Hans utakuwa umenipatia mimi.
Hamna mpenzi wangu, relax.
Ila relax. Mna uwezo wa kuishi wote wawili na mmoja akawa ni positive, mwingine akawa ni negative. Endapo tu ataanza kutumia dawa mapema na wewe pia ukatumia zile dawa za kuzuia.
Maria, Maria. Maria. We Maria. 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 Mariam, hiki kitendo ulichokifanya usijaribu tena siku nyingine.
Tina, mimi sikupenda kufanya kitu nilichokifanya, lakini haya yote nimeyafanya. Wiki iliyopita nimeenda kwa daktari, nikajulikana kwamba mimi ni mjamzito, na daktari akanishauri kwamba inabidi Ijumaa nianze kliniki kutokana na mimba yangu ina miezi 3.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwa kuwa umejulikana una mimba ndio umefikia hatua ya kujinyonga? Mbona ni jambo la heri.
Sio hilo Tina, rafiki yangu. Leo nimeenda kliniki kwa ajili ya kwanza, lakini daktari akanishauri kwamba inabidi nichukue vipimo vingine pia ili kusudi nipatiwe kadi ya kuanza kliniki. Na baada ya vipimo
Hebu nyamaza. Ehe, baada ya vipimo imekuwaje?
Daktari akaanza kusoma majibu yangu na nikaambiwa kwamba mimi ni mwathirika wa virusi.
We Mariamu.
Tina, ungekuwa ni wewe, unaanzaje kuishi? Unajua Neli yuko jela, mimba haina baba, sawa na ukimwi juu. Tina, Nimeshindwa, akili yangu kufikiria iliishia kikomo. Mimi Mungu nisamehe. Mungu.
Vipi?
Safi. Ila Kelvin, mi kiukweli sitamani niishie hapa. Ningependa nifike mpaka ofisini kwako leo.
Wewe, si tumetoka wote ndani lakini.
Ndiyo, lakini hilo wazo limenijia tu ghafla. Nataka tuongozane wote.
Naona wivu ushaanza tayari.
Amna jamani, kwani kuja ofisini kwako vibaya?
Sio vibaya, lakini ni ghafla. Mimi najua ni wivu na kusumbua, na kwa staili hiyo hata kazi tutashindwa kufanya.
Hapana bana. Afu ngoja nikachukua hata saa.
Haya bana, wewe tutavamua.
Aya, ngoja basi nichukue pochi.
Wanawake wewe.
Kelvin! Kelvin! Msaada jamani! Msaada! Mungu wangu. Msaada! Msaada! Brownie.
Mgonjwa wako amepoteza damu nyingi sana, hivyo tunahitaji kuokoa maisha yake kwa haraka. Inabidi tumuongezee damu, na kwenye store ya damu hakuna ndugu yote ambaye unamfahamu karibu.
Daktari, mimi sina ndugu yake yoyote ninayemfahamu. Yani sielewi hata naanzia wapi. Naomba kama inawezekana, nipo tayari hata kumtolea mimi. Sipo tayari kumpoteza.
Unaweza kumtolea damu wewe? Okay. Jina lako unaitwa nani?
Loveness Abel.
Unaishi wapi?
Kigamboni.
Nimekuandikia fomu, utaenda maabara. Utapima group la damu na pia utapima HIV.
Kupenda sio kazi, kupendwa ndo kazi. Vipi utampata kupenda? Kupenda sio kazi, kupendwa ndo kazi. Vipi utampata kupenda? Kupenda sio kazi, kupendwa ndo kazi. Vipi utampata kupenda? Kwa nini ni mimi? Kwa nini na nini? Kila siku nilie mimi tu. Kwa nini ni mimi? Kwa nini na nini? Kila siku nilie mimi tu. Umekausha kisima, nashindwa kusema.